Putin anavyotumia mamilioni yake. Rais wa Urusi kwa sasa ni miongoni mwa watu mashuhuri na wenye ushawishi mkubwa ulimwenguni kufuatia mzozo unaoendelea kati ya Urusi na Ukraina. Vilevile Rais Putin ni miongoni mwa matajiri wakubwa ulimwenguni, ila hatujamsahau Bill Gates, Elon Musk, Bezos na kadhalika. Putin ni mmoja kati ya marais wanaoongoza mataifa makubwa ulimwenguni na ni kiongozi wa taifa lenye nguvu ambalo kukabiliana nalo unatakiwa kujipanga ipasavyo. Ila sio maudhui yetu kwa siku ya leo. Rais huyo wa Urusi anamiliki utajiri unaokadiriwa kuwa zaidi ya ule wa Bill Gates pamoja na Bezos kwa ushirikiano na Elon Musk. Na utajiri huo unakadiriwa kuongezeka kwa kuwa yeye ndiyo rais wa Urusi kwa sasa. Putin ni mtu mwenye kuweka siri mno, na ndiyo maana aliweza kuajiriwa katika idara ya ujasusi. Hivyo basi ni vigumu kufahamu kwa undani zaidi mali anayomiliki. Ni vipi Rais Putin anatumia utajiri wake? Kaa mkao wa kula KyataOnline tukuzungumzie kuhusu hilo. Kwanza kabisa, Putin jina lake kamili ni Vladimir Vladimirovich Putin, ambaye alizaliwa Oktoba 7 mwaka 1952 katika mji unaojulikana kwa jina la Leningrad, ambao kwa sasa ni Mtakatifu Petersburg. Ni mtoto wa tatu katika familia ya Vladimir Spiridovich Putin na Maria Ivanovna. Wadogo zake wawili walifariki wakiwa bado wadogo kutokana na maradhi. Ilikuwa ni kipindi ambacho ndiyo vita vya pili vya dunia vilikuwa vikimalizika na ugumu wa hali ya maisha ulikuwa ukisomeka katika nyuso za wazazi wake. Kila kitu kilikuwa kimebadilika na kuharibika. Wazazi wa Putin kama Warusi wengine walitakiwa kufanya kazi kwa bidii ili kuliinua na kulikomboa taifa lao na kupata chakula. Putin alikulia katika familia ya kipato cha kawaida katika serikali ya Stalin kipindi hicho. Licha ya maisha magumu, Putin alisoma katika mazingira mazuri na alikuwa akipenda sana michezo ya kutumia nguvu. Alikuwa pia akipenda kusoma vitabu na alikuwa akipenda sana falsafa na anthropolojia. Putin aliandikishwa na kuanza kusoma katika chuo kikuu cha Leningrad ambapo alisoma uanasheria, na huko ndiko alikosoma akina Thomas Hobbes, John Locke na Immanuel Kant wakiwemo wengine pia. Alimaliza masomo yake na kupewa shahada yake mnamo mwaka 1975 na kujiunga na idara ya upelelezi. Kwa jasusi Putin ilikuwa ni ndoto yake ya muda mrefu akiwa bado mdogo. Katika muda wa mapumziko alikuwa akisoma vitabu ambavyo vilikuwa vikizungumzia ujasusi. Alipokuwa na umri wa miaka 16, Putin kijana mdogo alikwenda hadi mbele ya geti la idara ya upelelezi na kufahamisha kuwa anataka kuwa jasusi, hivyo basi aajiriwe kuwa kama jasusi. Walinzi walimchukulia poa na kumcheka, ila walimpongeza kwa ushujaa wake. Kama wasemavyo Waswahili, penye nia kuna njia. Miaka michache baadaye aliingia idara ya upelelezi na kupanda cheo ngazi kwa ngazi Leningrad. Mnamo mwaka 1985 akiwa mpelelezi kiuficho kwa mara ya kwanza, alipelekwa ugenini kama mfanyakazi katika ubalozi mdogo wa Urusi mjini Brest nchini Ujerumani. Alikuwa na kibarua kizito cha kuajiri maafisa upelelezi. Haikuwa rahisi kwake. Kutokana na kubomolewa kwa ukuta wa Berlin, Putin na wafanyakazi wengine walilazimika kuondoka Ujerumani na kurejea nchini Urusi. Alipofika Urusi hakuwa kama Warusi wengine ambao walikuwa hawajawahi kusafiri nje ya Urusi. Alikuwa mtu mwingine mwenye uwezo wa kisaikolojia na kuelewa nyendo za binadamu kwa urahisi. Alijifunza mengi alipokuwa ugenini na matunda yake aliyaona baada ya muda mchache mno kuliko ilivyokuwa imepangwa. Alikuwa mshauri wa meya wa jiji la Leningrad kwa jina la Anatoly Sobchak. Ni mwaka 1991 ndio Putin aliingia katika siasa. Miaka hiyo aliweza kujipatia nafasi muhimu na umashuhuri katika ulimwengu wa siasa nchini mwake. Aliendelea kupanda hatua hadi kuwa mtu wa karibu wa Rais Boris Yeltsin. Mnamo Agosti mwaka 1999, Putin aliteuliwa kuwa nafasi ya pili baada ya rais. Alichukua nafasi ya Boris mnamo Disemba 31 mwaka 1999 na kutangazwa rasmi mnamo Machi 26 mwaka 2000. Zaidi ya miaka 20, Putin ni kiongozi wa Urusi ambaye hushinda katika chaguzi bila tatizo lolote. Na ushindi huo huwa akiupata kwa kuonyesha msimamo wake wa kutaka kurejesha nguvu na heshima iliyokuwa nao Umoja wa Mataifa ya Kisovieti, umoja ambao ulisambaratishwa mnamo mwaka 1991. Putin ameshiriki katika jitihada za kufufua na kuinua uchumi wa Urusi, uchumi ambao uliporomoka baada ya kusambaratishwa kwa Umoja wa Mataifa ya Kisovieti. Putin aliahidi kuondoa ushawishi wa matajiri katika serikali waliojikusanyia kipato kutokana na kubomoka kwa umoja huo wa Kisovieti. Alifaulu kuwadhibiti matajiri na kuweka sawa uchumi wa taifa kwa kuweka ajira sawa. Aliweza pia kujipenyeza katika ulimwengu wa kimataifa na kuwa akishawishi maamuzi ya kimataifa. Urusi imerejea katika hadhi yake, taifa linaloheshimika. Ilikuwa ni kiwi kikubwa cha Putin. Putin hakuwa kamwe na mchezo na matajiri waliokataa kulipa kodi, kuchangia katika kukuza uchumi wa taifa. Mahakama haina msamaha, rushwa haina nafasi, utachezea kifungo na hata ikibidi maisha kwenye debe kirashia. Lakini Putin anamiliki mijengo ya kifahari katika miji tofauti. Amejijengea umaarufu mkubwa nchini mwake kwa kuwazuia matajiri kuwa na ushawishi katika maamuzi ya serikali. Matajiri wanaokwenda kinyume huwa wakichukuliwa hatua ya kisheria na wengine kujipata kifungoni au mali zao kutaifishwa. Putin anamiliki bonge la mjumba la kifahari Ido Corpus Gelendzhik kusini mwa Urusi, pembezoni mwa Bahari Nyeusi na bustani kubwa la miti ya matunda. Mjumba wake huo ulivyo mkubwa una hadi kituo chake cha kufua umeme kwa tahadhari iwapo umeme utakatika. Inasemekana pia kuwa Rais Putin ana majengo mengine ya kifahari zaidi ya 20 katika maeneo tofauti Urusi. Anamiliki pia helikopta 15 na jet kadhaa ikiwemo meli za mapumziko. Utajiri wake ni mbali ya bajeti ya mataifa kadhaa ya bara la Africa. Kyata Online, subscribe channel yetu, tuna mengi kukuletea.